Ukikaa kwenye siasa ya upinzani kwa muda mrefu na ukawa labda haujafanikiwa lile lengo lako, baadaye unabadilika, unakuwa dalali, dalali wa kisiasa. Umeona action na politician, hawa ni madalali wa kisiasa. Huyu dalali wa kisiasa sasa, yeye atafika hatua atakuwa anaongea kila jambo, hata ikitokea mafuriko hapa ataweza kuambia serikali imesababisha mafuriko. Hata ikitokea kipindupindu atakwambia serikali imesababisha. Kwa kila huyu anakuwa anaongea kila, wanasema madalali wa nini? Wa kisiasa. Alafu muda mwingine hawa madalali wa kisiasa wanaweza kutumika hata kama serikali na jambo lake la msingi kabisa. Kama tunaongelea kama issue ya bandari. Umeona serikali inataka kutanua bandari, kuwekeza kwenye bandari iwe ya kisasa. Lakini washangaa wanaamka watu wanazuia ule mpango. Lakini anazuiaje huo mpango? Kwani unafikiri anazuia yeye? Maana kuna mzunguko unakuja, wale wafanyabiashara baadhi wanaokuwa pale wana mzunguko kwa nyuma. Wanaambia bwana wewe ndio una nguvu ya kuongea, hebu ongea, tutakusaidia. Kwa mwisho wa siku anabustiwa, anapewa, anaweza kapewa hela, anaweza kapewa nini kwa ajili ya kuongea. Kwa akaongea, mkaona kwamba huyu mtu ni wa maana, kumbe dalali wa siasa. Amepewa hela kwa ajili ya kuzungumza. Wengine wanaweza kapewa na wafanyabiashara, wengine wanaweza kapewa na watu kutoka nje ya nchi, wakapewa pesa kwa ajili ya kuzungumzia jambo fulani. Lakini serikali inakuwa imeshaona kwamba pale pana shida, tufanye marekebisho, lakini wao kwa sababu tayari wameshaingia kwenye mfumo wa kuwa madalali. Sasa tuna madalali wangapi? Umeelewa? Lazima serikali ifike hatua iweze kutambua huyu ni mwanasiasa lakini